Hujambo na karibu tena mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tunakusogezea mwendelezo kuhusiana na mzozo mbalimbali inayoendelea ulimwenguni, na taarifa tuliyonayo Jumapili ya hii leo kuhusiana na mzozo kati ya Russia na Ukraine ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema dunia inapaswa kufahamu kuwa shirika la ujasusi la Ukraine SBU limewakamata na linawafanyia mahojiano wanajeshi wawili raia wa Korea Kaskazini. Zelenskyy alitoa taarifa hiyo jana Jumamosi kupitia akaunti yake ya Telegram kuwa wanajeshi hao wa Korea Kaskazini wenye majeraha makubwa mwilini walikamatwa na vikosi vya Ukraine wakiwa wamejificha eneo la mkoa wa Kursk nchini Russia. Nanukuu, wanajeshi wawili wanaendelea kupatiwa matibabu ya msingi na wako chini ya ulinzi wa shirika la ujasusi la Ukraine SBU jijini Kyiv, alisema Zelenskyy, mwisho wa kunukuu. Rais huyo alisema anajisikia furaha na kujivunia wanajeshi wake wanaoendelea na operesheni katika eneo la Kursk sambamba na kufanikisha kukamatwa kwa wanajeshi hao wa Korea Kaskazini kwa kile alichodai ndiyo njia pekee ya kuifanya dunia ifahamu kinachoendelea eneo la mapigano. Aliongeza kuwa namnukuu, aliongeza kuwa haikuwa kazi nyepesi kuifanya kuwatia mbaroni wanajeshi hao, huku akisema vikosi vya Russia vimekuwa vikiwaua wanajeshi waliojeruhiwa ili kufuta ushahidi wa uwepo wa wanajeshi kutoka nchini Korea Kaskazini wanaopigana dhidi ya Ukraine. SBU ilisema katika taarifa yake kwa umma kuwa wafungwa hao wa kivita walikamatwa Januari 9 mwaka huu. Baada ya kukamatwa, walipatiwa huduma zote za msingi ikiwemo matibabu kwa kuzingatia mkataba wa Geneva. Nanukuu, wanashikiliwa na wanaendelea kupatiwa huduma za msingi huku wakihojiwa chini ya sheria za kimataifa, imesema taarifa ya shirika hilo la ujasusi nchini Ukraine. SBU ilisema mahojiano na wanajeshi hao wasiojua kuzungumza Kiukraini, Kiingereza na Kirusi yanafanyika chini ya msaada wa wakalimani wanaozungumza Kikorea kwa ushirikiano na shirika la ujasusi la Korea Kusini NIS. Katika taarifa yake aliyoichapisha kwenye mtandao wa Telegram na X, Zelenskyy alisema wanajeshi hao walikuwa wakifanyiwa mahojiano na SBU na ameagiza vyombo hivyo vya ujasusi kuwaruhusu waandishi wa habari kuwaona na kuandika habari kuhusiana na wanajeshi hao. Nanukuu, dunia inapaswa kufahamu ukweli wa nini kinaendelea, alisema Zelenskyy akiambatanisha chapisho lake na picha za wanajeshi wawili wenye majeraha, huku picha nyingine ikionyesha kitambulisho cha jeshi la Russia. Kwa mujibu wa kitambulisho hicho cha mmoja wa wanajeshi hao, kinaonyesha amezaliwa Tulan, jamhuri iliyoko karibu na taifa la Mongolia. SBU pia ilisema kuwa baada ya kuwakamata, mwanajeshi mmoja alikutwa na kitambulisho cha jeshi la Russia kilichotolewa kwa jina la mtu mwingine ambaye ni mzaliwa wa taifa la Tuva, huku mwingine akikutwa hana kitambulisho chochote na cha taifa lolote. Shirika hilo lilisema wakati wa mahojiano, mwanajeshi aliyekutwa akiwa na kitambulisho aliwaeleza maofisa wa usalama kuwa alipewa kitambulisho hicho nchini Russia katika majira ya joto ya mwaka 2024. SBU pia ilisema mwanajeshi huyo alidai kupewa kitambulisho hicho wakati wa vikosi vya Korea Kaskazini vilipokuwa vikipewa mafunzo ya wiki moja kabla ya kuingia katika uwanja wa vita dhidi ya Ukraine. Nanukuu, itakuwa ni sahihi kusema kwamba mwanajeshi huyo alidanganywa kuwa anapelekwa Russia kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi na sio kupigana dhidi ya taifa la Ukraine, ilisema taarifa hiyo ya SBU. Kwa mujibu wa SBU, mwanajeshi huyo alisema katika maelezo yake kuwa alizaliwa mwaka 2005 na amehudumu katika jeshi la Korea Kaskazini kama mpiganaji kuanzia mwaka 2021. Mwanajeshi mwingine ambaye alikuwa na jeraha kubwa kwenye taya alilazimika kutoa maelezo yake kwa maandishi kutokana na kushindwa kuzungumza kwa sababu ya kuwa na jeraha hilo kwenye taya. Kupitia maelezo yake, SBU ilibaini kuwa mwanajeshi huyu alizaliwa mwaka 1999 na amekuwa akihudumu katika jeshi la Korea Kaskazini kama mlenga shabaha maarufu kama SNIPER tangu mwaka 2016. Mkataba wa Geneva unaelekeza mahojiano ya wafungwa wa kivita kufanyika kwa kutumia lugha wanayoielewa na wanapaswa kulindwa dhidi ya uwepo wa matishio ya jamii. Ofisi ya Zelenskyy ilisema katika taarifa yake kuwa mamlaka za Russia zinajaribu kuficha kuwa wanajeshi hawa ni kutoka nchini Korea Kaskazini na kuwapatia utambulisho wa kuwa wanatokea Tuva ama maeneo mengine yaliyopo chini ya utawala wa Moscow. Lakini hawa ni wa Korea halisi na wanatokea Korea Kaskazini, imesema taarifa ya ikulu hiyo, mwisho wa nukuu.
Mwaka 2014 vikosi vya Russia vilivyopelekwa nchini Ukraine pamoja na kukanusha madai hayo, ila Ukraine ilibaini kuwa walipelekwa eneo la kivita huku gwanda zao zikiwa hazina utambulisho wa aina yoyote. Mwaka jana, Rais Vladimir Putin wa Russia alipoulizwa kuhusiana na kuwatumia wanajeshi kutokea Korea Kaskazini dhidi ya vikosi vya Ukraine, hakukanusha madai hayo na badala yake Rais Putin alijibu kuwa Russia inayo uhuru wa kufanya maamuzi bila kuhofia chochote. Desemba mwaka jana, Korea Kusini ilivujisha taarifa kuwa kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamekamatwa nchini Ukraine wakipigana upande wa Russia. Katika taarifa tofauti, ikulu ya Marekani nayo iliibuka na kutoa taarifa kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vinapitia wakati mgumu eneo la vita nchini Russia katika mapigano dhidi ya vikosi vya Ukraine. Shirika la ujasusi la Ukraine pia limesema linaendelea na kukusanya taarifa za uwepo wa wanajeshi kutoka Korea Kaskazini wanaopigana upande wa Russia dhidi ya vikosi vya Ukraine. Na nukuu, uchunguzi huu unafanyika chini ya miongozo ya sheria inayosimamia Ofisi ya Taifa ya Upelelezi chini ya kifungu namba 437 cha sheria ya makosa ya jinai inayosimamia upangaji, uandaaji na kuchochea vita, ilisema taarifa hiyo ya Ikulu. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba tangu Russia itangaze operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine mwaka 2022 Februari, maeneo kadhaa yameshashikiliwa na vikosi hivyo vya Russia kutoka nchini Ukraine. Miongoni mwa mikoa ya Ukraine ambayo maeneo yake yanashikiliwa na vikosi vya Russia ni pamoja na Donetsk, Luhansk, Kherson, Pokrovsk na Crimea ambayo ilitwaliwa na Russia tangu mwaka 2014. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.